Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, mwana HAS_BILLION, kama umepata airtime ya kuweza kutazama kile ambacho Shilole mzee wa Shishi Food, mama wa Shishi Food amekifanya, basi live unaweza kaungana na mimi ya kuwa ni moja kati ya warembo ambao wametengeneza nyimbo ambazo hakuna aliyetegemea, kulingana na namna ambavyo alikuwa ameshakaa kimya sana, lakini pia kulingana na kile ambacho kimejitokeza, basi Shilole anakuwa ni moja kati ya warembo ambao wamefanya jambo kubwa kubwa, sio mchezo. Shilole ameachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Pindua Meza official music video, video ambayo imetazamwa na watu zaidi ya 48,000 ndani ya masaa yapatayo 20. Tuna Shilole unaambiwa pia ni moja kati ya warembo ambao wamekubalika kulingana na kile ambacho amekifanya, kwa sababu nimejaribu kutazama idadi ya watu ambao wameipenda hii video, nikagundua idadi ni kubwa sana ya watu ambao wamependa kile ambacho Shilole amekifanya. Mwana HAS_BILLION unaambiwa zaidi ya watu hao wapatao 40,000 na kitu ambao wameweza kupenda kile ambacho Shilole amekifanya. Wimbo umeweza kuingia mpaka trending tabu ya nchini Tanzania ukiwa unashikilia nafasi ya 8. Ni moja kati ya ishara nzuri ya kwamba Shilole amekubalika kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia kama itoshi, idadi ya watu ambao wameweza kutazama hiyo video hiyo ya watu wapatao 40 na kitu ni moja kati ya ishara njema kabisa kwamba Shilole ameweza kupenda kila ambacho amekifanya na watu wakikipokea pia wakakipenda kila ambacho na yeye pia ameweza kukipenda. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Shilole ni mbabe, ndani anaonekana akiwa anatuangana ngumi na mrembo mwingine, lakini pia kama itoshi akapindua meza akamtwanga mpaka refali ambaye alikuwa anaendesha hilo shindano. Ningesema du, say amepagawa huyu. Moja kati ya vita ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Shilole amefanya kitu kikubwa, ni moja pia ya vita ambavyo ni vema kuweza kutazamwa na kila mwana HAS_BILLION. Lakini vile vile ni moja kati ya comeback nyingine mpya kwa mwaka 2020, tukiwa leo tunaingia muda sio mrefu tutaingia mwezi wa 6 hivi mara baada ya kuweza kukamilisha mwezi wa 5, leo ikiwa ni kama tarehe 29, ambapo na kusogezea hii story kuhusiana na Shilole kwa kile ambacho amekifanya. Mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba umeitazama hii video, niambie ni section gani ambayo kwa upande wako wewe umeikubali, lakini pia unampa asilimia ngapi Shilole kwa kile ambacho amekifanya? Tell me, nami nitahakikisha pia na join kwa comment ambayo utakuwa umeiachia hapo sehemu ya comment. Nikutakia time njema, lakini kama bado hujasubscribe, make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na habari yoyote ile ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza mara punde tutakapokuwa tumeiweka hewani. Nikutakia time njema. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.